Na lingine dadangu, mimi nawashangaa wenzangu wanaozungumza kwamba eti Simba leo imecheza vibaya. Hapana, sisi leo tumezidiwa kwenye quality. Sawa, mimi naipenda Simba na nawaahidi wenzangu, yani nawashauri sana wenzangu, wana Simba wenzangu, tusivunjike moyo kwa sababu ya kupoteza game hii. Sawa, mimi nakumbuka mwaka jana sisi tulikuwa ndo watu wa kuvuta mkia. Si umeelewa? Lakini Mungu akajalia mwisho wa siku sisi tulikuwa wa chini, lakini mwisho wa siku tukaja tukawa wa juu. Umeelewa? Kwa hiyo naomba wana Simba wenzangu tusivunjike moyo, vile vile tushirikiane tu kuja uwanjani. Hizi games zilizobaki hapa nyumbani tutapata matokeo, na hizo za away bado tutaenda kupata matokeo, kwa sababu kinawezekana. Huyu kaja hapa leo Raja Casablanca, kaja hapa katufunga. Sawa, lakini na sisi wenyewe pia tunaweza tukaenda kwa mwingine tukaenda tukamfunga. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Umeshanielewa? Sio mpira ukishapoteza nyumbani basi unakata tamaa. Naomba wana Simba wenzangu tushirikiane, nguvu moja. Sisi kauli mbiu yetu Simba mbele, nguvu moja, hakuna lingine dadangu. Ila anayesema Simba imecheza vibaya, huyo hajui football, hajui mpira. Kwa mfano unasema kwamba Bocco eti ni mtu sio wa kwanza. Bocco game iliyopita ameanza Bocco. Huyo huyo amekosa nafasi. Umeshanielewa? Bocco ni striker. Huyu nani bale tuliomsajili juzi hapa. Umeshanielewa? Bado mazoezi yani bado hajaungana na wenzie vizuri. Ushanielewa? Ila Bocco sio mchezaji mbaya. Bocco ni mchezaji mzuri. Msimu yote Bocco ndo anayetupa matokeo hapa hapa Lupaso. Ushanielewa? Lakini leo hii mtu mwenye akili timamu katoka nyumbani kwake anakuja kuniambia Bocco hamuelewi. Unataka umuelewe nani? Kacheze wewe basi. Sisi tunaomba Simba yetu, tutapambania Simba yetu mpaka mwisho. Ila hatuwezi kuvunjika moyo.